Tanzania. Rais Jakaya Kikwete amelitaka jeshi la polisi kuzidi kuweka ulinzi ili kuongeza juhudi za kupambana na uhalifu nchini ambao amekiri kuwa umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Rais Kikwete amesema ingawa juhudi za kudhibiti uhalifu huo zinafanywa na serikali, lakini kumeibuka wimbi la ugaidi linalotishia usalama wa raia na mali zao, huku ukiweka Tanzania katika njia panda. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa hiyo kutoka huko Dar es Salaam.
Raisi Kikwete alikuwa akifunga mafunzo maalum ya maafisa wa jeshi la polisi Kurasini jijini Dar es Salaam, ambapo amesema jeshi la polisi ni muhimu likadhibiti ugaidi ambao umeripotiwa siku za hivi karibuni.
Tukio letu kubwa la kwanza ilikuwa mwaka 98 uliposhambuliwa ubalozi wa Marekani. Alikuwa sana la ndani, yani bado walikuwepo Watanzania wawili watatu, Ahmed Geilani na wenzake wakawa walishirikiana, lakini watu walikuja tu kwa ajili ya kutekeleza na kuondoka. Lakini sasa zipo kila dalili za watu ndani kujiandaa kufanya vitendo vya kigaidi.
Aidha, Raisi Kikwete pia amelipongeza jeshi hilo la polisi kwa kuweka usawa wa kijinsia, hatua ambayo amesema inapunguza unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Lakini kuongeza maafisa wa kike kunatoa fursa kwa jeshi la polisi kupanua huduma ya dawati la kijinsia nchini, hasa kushughulikia makosa ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kukosekana kwa maafisa wanawake wa kutosha inakuwa kikwazo cha kuanzisha madawati hayo na hivyo kufanya matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kutokushughulikiwa ipasavyo.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini Ernest Mangu amesema ingawa kumekuwa na changamoto mbalimbali za kiusalama, lakini Tanzania bado ni salama.
Kwa ujumla, nchi yetu ni salama ikilinganishwa na nchi za jirani na hasa au bara zima la Afrika. Takwimu za kupima viwango vya uhalifu na usalama duniani kwa mwaka 2015 zinaonyesha kuwa Tanzania ni salama na yenye amani na utulivu kwa watu kuishi na kufanya kazi.
Nao wahitimu wa mafunzo hayo wametoa ahadi za kusimamia ulinzi na usalama wa nchi.
Nawaahidi Watanzania kutokana na cheo nilichokipata leo, mimi ni msimamizi mkuu wa vituo wa upelelezi. Kwa hiyo wawe na uhakika na usalama wa mali zao pamoja na wao wenyewe.
Napenda wananchi au Watanzania kwa ujumla watarajie kwamba watapata ufanisi kutokana na yale mafunzo yote ambayo tumefundishwa hapa, tutayatekeleza kwa vitendo.
Pika, tumepikwa vizuri, tumefanya kazi vizuri kwa nguvu, kwa uledi, tumefanya mafunzo mengi, tunakwenda sawasawa na makosa ambayo yapo, tunajitahidi sana, tumejifunza mengi, tutafanya vizuri.
Jeshi la polisi limekuwa likifanya jitihada za kusimamia ulinzi na usalama, ingawa linakiri kuwepo kwa matukio ya uhalifu yakiwepo ya mauaji ya wazee maarufu kama vikongwe, mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, uhalifu wa kimtandao pamoja na matishio ya ugaidi ambayo yameripotiwa hivi karibuni. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.